Sema pale ofisini, hiki ni chumba maalum sasa ambacho wale watoto wapo wamehifadhiwa hapa, wanaendelea kupata matibabu yao na uangalizi kwa kadri ya wataalamu wanapotoa huduma hapa. Kwa hiyo tuna watoto wale wanne tuliosema, wawili hawa wapo wanapata huduma hapa. Hiki ni chumba ambacho kina joto na kina wataalamu ambao daktari pamoja na nesi kama tunavyoona wanatoa huduma hapa kuendelea kuangalia upumuaji wao na kila kitu ili wasipate changamoto. Lakini watoto wawili wengine ni hawa kama tunavyowaona. Kwa hiyo jumla ya watoto wanne, mtoto wa kiume mmoja pamoja na wa kike watatu. Madaktari wapo hapa wanaangalia muda wote na wakiendelea kuangaliwa kwa ukaribu kabisa ili waweze kuendelea kuwa salama na afya bora. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuboreshwa kwa huduma kumesababisha kwamba huduma hizi zinaendelea kutolewa katika hospitali ya halmashauri ya mji Mbuyula Mbinga. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa uwezeshaji huu na kufanya huduma kama hizi. Siku za nyuma hazikuwepo hapa, lakini wataalamu wetu wanapambana hapa na watoto wako salama, wanaendelea na matibabu yao kama tunavyoona. Tunashukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji wa huduma, kwa sababu huduma hizi siku za nyuma hazikuwepo. Vitu kama hivi ilibidi tupeleke hospitali ya mkoa au sehemu nyingine, lakini hizi huduma zinapatiwa hapa, zote zinatolewa katika hospitali ya halmashauri ya mji Mbinga, na uangalizi wa watoto kwa ukaribu kabisa, na vifaa kama unavyoona vya kutoa joto hapa ili watoto waweze kupata joto na matibabu yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuwezesha kuboresha huduma ili wananchi waweze kupata huduma karibu na huduma zilizokuwa bora kabisa.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, tuko kwenye chumba ambacho watoto wanaendelea kupata huduma, na hapa unapotizama tuko na mama ambaye ameweza kujifungua watoto wanne. Tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na changamoto alizokutana nazo, lakini na hongera zake pia kwa kazi ambayo ameweza kuifanya. Pole sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Eleonora Gerard.
Unatokea Unatokea?
Manyara. Natokea Manyara, nawakilisha halmashauri ya sekondari ya Manda ambayo ipo kata ya Makete.
Ndio. Ndio. Kwanza hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo mara baada ya kuweza kujifungua watoto wanne kama mama? Furaha yako ikoje?
Najisikia amani sana, naona kama Mungu
Ndio. Ndio. Kutoka nyumbani mpaka hapa hospitalini ulipokuja, safari yako ilikuwaje kwa uchache? Labda kulikuwa na shida yoyote ile ambayo ulikutana nayo, na ulipokuja hapo ulipokelewa vipi?
Safari yetu ilikuwa nzuri tu. Saa 11 nilijisikia hali ambayo ndio naomba msaada, wakaleta hapa, nikaja nikatibiwa nyumbani, akanifikisha mpaka hapa.
Uchungu. Ndio.
Nimepata msaada wa hali ya juu nimesaidiwa kwa namna ambayo sikutegemea.
Hiyo imejaa hata ukiweka plasta haiwezi kufunga.
Tuko na Dr. Charles ambaye umesema ulipata msaada wa hali ya juu na wakiwa na serikali na madaktari wengine. Neno kwa madaktari ambao wameweza kukuokoa wewe uhai wako pamoja na watoto wetu wanne ambao tunao sasa. Unawaambiaje kama shukrani pia?
Mimi binafsi nawashukuru
Ndio.
na ninawaombea wawe na moyo kama huu na waendelee kuhudumia watu kama mimi waokoe maisha yao.
Ndio. Hii umejifungua kwa mara ya kwanza au ushakuwa na watoto wengine kabla hawajajifungua hawa wanne?
Na mtoto mmoja kabla.
Utofauti wa mtoto mmoja na hawa wanne kwako kama mama ukoje?
Mimi nilikuwa nimejifungua mtoto, sijaona tofauti.
Ndio. Ndio. Labda baba unamwambiaje huko alipo, lakini familia na labda kwa msaada na vitu vingine kwa serikali unawaambia nini?
Binafsi baba namwambia tuendelee kumshukuru Mungu kwa
Ndio.
yale amefanyika serikali. Naiomba serikali aisapoti.
Ndio. Mazingira ya hali hapa hospitali ya Mbuyula tulipo sasa, unaonaje mazingira rafiki na vitu vingine kama vile ambavyo tunaona watoto wanaendelea kupata huduma? Kwako kumuondoa hofu mjamzito ambaye yuko nyumbani kuja hapa kama hospitali ambayo yeye anaruhusiwa kuja kujifungua pia.
Namuondoa hofu kabisa, mazingira ni mazuri, wahudumu
Ndio.
Hapa.
Mimi nikushukuru sana na Mungu ni mwema sana. Tunakuombea kwa Mungu upone haraka urudi, lakini uendelee kuwatunza watoto. Nasi Hekima Online TV tutakuja tena kuwatizama watoto na kuweza kuiambia jamii watoto wanaendelea vizuri. Asante sana.
Basi namshukuru sana Mama Samia kwa sababu nahisi ndio waliofanya mazingira haya yakaonekana kama yalivyo na huduma.